Kuombea ongea mbaya kuhusu Raila ni sawa tu. Raila ameshinda baba zenyu. Hata mkiongea kuhusu baba yako ni failure. Unakuja kupigana na mtu successful. You are an idiot. Unajua nasema hivyo kwa nini? Wewe wachana na jina ya Raila venye uliachana na matiti ya mama yako. Raila ameshinda baba yako. Na kama hajashinda baba yako, kuna mtu baba yako ni rika ya Raila ama ametangulia Raila na miaka. Hakuna chenye amefanya hata kwa jijiji. Hajawahi chaguliwa hata akaangua kiti ya kidebe. Takupiga bwana, toka nyuma yangu bwana. Usiniongeleshe. Usiongee nikiongea. Nikiongea ha?
Nani?
Utatandika nani? Chukua microphone. Chukua microphone.
Ah,
Chukua microphone. Order! Order! Chukua microphone.
ah, continue.
Takuvunja. Hii kale yenye umemeza nayo mafuta.
Wacha huyu jamaa ongee bwana, anaongea.
We.
Ongea. Ongea bwana.
Usichangie mimi.
Ongea.
Usichangie chenye naongea. Uwezi lipo. Nimalize. Uko sawa? Sawa. Yako sawa? Si ametosa? Sawa. Kitu ya kwanza, huyo mwenye nimesukuma singo yake, yeye ndiye amekuja na pesa kagawa vijana hapa. Baada hapa namshughulikia. Ya pili, mimi ninaonya kila mwanabunge wa Jacaranda, ukitaka kutrend na jina ya Raila tunatusi Raila. Future yako ni giza mbele ya Mungu. Angalia watu wenye wamewahi kuwa wakitusi Raila. Wacha kuangalia handout yenye unakula saa hii. Angalia future yako. Anyanyaze mamako. Idiot. Mako tangoma uwego. Nonsense. You must respect Raila Odinga. Ya pili, story ya Adani inaongelewa hapa. Unajua Adani kuna vitu mingi zimejificha hapo ndani. Ndio maana inaitwa Adani, kumaanisha ni ya ndani. Kuna vitu Adani inaitwa underwear. Na nyinyi pia mko unaware, hamwezi jua. Wacheni Raila atetee Adani. Sababu gani? Raila akisimama hapo Adani haitakuwa na corruption.
Sauti ndogo kama ni mtoto huyu.
Ya mwisho, kama kuna mtu yeyote Rigathi Gachagua alikosea Kenya hii, tafadhali mumsamehe. Bibi, kama ungekuwa kila mtu anakosana na bibi anafukuza, hata sisi hatungekuwa na mababa. Ni ukweli. Mtu asilaumu watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wanawacha kijana yao. Hapana. Sisi kama watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya Gachagua, tunamuombea.
Wewe ni mtu wa Mount Kenya.
Wewe kwani mimi ni Mluya? Mimi ni Mluya. Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mluya.
Hapana.
Sisi hatutaki nemo mono mono.
Oroa tu.
Sisi tunaomba hii Kenya, vijana ni future, vijana ni kila kitu.
Utakuwa comedian kweli.
Generation ya wazee wenye walikuwa wanatenganisha watu kwa msingi ya kikabila imepita. Saa hii ni sisi vijana kushikana na kufanya kazi ya mwisho. Kama wewe ni Gen Z, unatumika kupinga Raila Odinga ama kupinga serikali ama Kenya. Endeni mwanze nchi inaitwa Gen Z. You know why? You know why? You know why? You know why?
You don't know.
Mumechukua Morara Kebaso mnamdanganya. Kijana mdogo. Mnadanganya Morara Kebaso, oh you are our president, tutapiga matako yake. Anakuwa president wa nani? Gen Z ni nchi gani? Gen Z ni chama gani? I'm talking on behalf of Gen Zs.
Watakusalimia.
Nimezoea, nimesalimiwa mara mingi. Naongea on behalf of Kenya.
Gen Z ni mbaya.
Ninaongea on behalf of Kenya. Gen Z mnafanya kazi mzuri, lakini wenye mnachagua kama viongozi wanawasaliti.
Hapo sasa ndio umeongea.
Sababu gani? Morara Kebaso anajiita Gen Z, anakuwa funded. Nani huyu anaitwa Kasamuel anajifanya Gen Z, anafundiwa. Unaona? Na nyinyi Gen Z, kuna Gen Z wenye ni genuine.
Gen Z sio wote wabaya, kuna Gen Z wenye ni genuine, wenye ni true patriotic, patriot.
Shakira, Kagikuyu, tuko watu wengi.
Kama kina Shakira, Kagikuyu, wako watu wengi. Na hao wamejitolea nje kutetea Kenya. Si sababu wanapewa kitu, si sababu wanasukumwa, si sababu wanapewa nini. We want true patriot.
Simu yangu imekukopa imepigwa.
Kama wewe ni manual ama millennial, ujoin Gen Z tutetee nchi. Lakini maandamano hakuna Kenya hii sahi.
Hii niko na number 4.
Asanteni sana.
Number 4 ni mimi.
We, number 4 ni huyu Mount Kenya. Tunafanya cost sharing.
Mimi ni number 5.
We number 5, number 6 ameenda.
Sawa.
So, wewe.
Sawa, thank you.
Wacha huyu ndio number 5. Ongea. Wewe.
Sawa, wacha niongee afu na tukapigwe.
7 hours number 6.
Sawa, asanteni sana.
Utapigwa na nani?
Napigwa, nimesikia hapa nitapigwa.
Hakuna mtu atakupiga.
Okay, well, mimi naongea kama kijana wa Mount Kenya. Na nimeanza kuona watu wengi wako against Rigathi Gachagua.
90%.
Pia mimi siko ndani yake sana.